Fuatilia mazungumzo hayo ya maridhiano yanaendelea kwenye ukumbi wa Bomas. Tutakuwa tunakujuza zaidi kwenye taarifa zetu za hapo baadaye, lakini kwa sasa tuzamie hili ambapo zaidi ya familia 8,000 kutoka eneo la Isulu Ikolomani, kaunti ya Kakamega zinahofia kuhamishwa kutokana na shughuli za uchimbaji dhahabu. Wakazi hao wanasema hawajahusishwa. Aidha, wachimbaji dhahabu wadogo pia wanadai watakosa kazi. Alan Ochanda amekita kambi kwenye eneo hilo la Ikolomani na sasa tuungane naye moja kwa moja kwa mengi zaidi. Alan, habari ya asubuhi.
Simama tu kando, utaingia.
Alan, unanipata vizuri? Habari ya Ikolomani?
Wameanza.
Alan Ochanda, naamini kwamba umekita kambi katika maeneo ya Ikolomani. Sijui kama unatupata vizuri, uweze kutujuza ni lalama zipi zinatoka katika eneo hilo kutoka kwa wakazi.
Naam, ukitazama tu hapa nyuma yangu ni kwamba wale ambao ni wachimba migodi eneo hili la Bushangala katika eneo la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, ambako nyuma yangu ukitazama tu ni shughuli za uchimbaji migodi. Ukitizama tu nyuma yangu utawaona wale pale wakiwa bado. Ukitizama nyuma yangu tu shughuli yenyewe ni kama kawaida hapa, uchimbaji migodi unaendelea hapa. Pengine ndugu yangu ukiweza tu kutuonyesha pale jinsi ambavyo nyinyi huwa mnaelekeza pengine masuala haya ama shughuli nzima, pengine ukiendeleza tu mwenzangu pengine aweze ama mwenzetu hapa aweze kwenda ndani, utueleze tu, ndipo pengine watazamaji wetu waweze kuona pale, kwa sababu kuna ule mzozo kati ya raia. Unaweza endelea tu pengine tuweze kushuhudia hapa. Ukitizama tu katika runinga yako ni kwamba pengine ile shughuli ya uchimba migodi huwa inaendelezwa namna hii, ila tu pengine kumetokea mzozo kati ya mwekezaji mmoja kutoka taifa la ugeni ambaye pengine ameweza kufika hapa mwenyewe, ameweza pengine kuweka bayana kwamba wana nia ama dhamira ya kuweza kuanzisha shughuli ama operesheni za kuweza kuchimba dhahabu hapa, wenyewe wakiweka kwa thamani ya shilingi bilioni 170, ila pengine zoezi hilo zima litakuwa likiweza kuathiri karibia familia 8,000 ambazo zinatakiwa kwa ziwe zikiweza kuhama ili kuweza kutoa nafasi kwa shughuli nzima ya uchimbaji migodi. Ila pengine wale ambao ni wachimbaji migodi wadogo wadogo, yani artisanal miners, na pia wale ambao ni wakazi wa eneo hili la Bushangala, eneo la Ikolomani, wenyewe wanaweza kuelezea kwamba pengine itakuwa ikiathiri utendakazi wao, itaathiri maisha yao. Na pengine tuweze kuongea na wale ambao ni maafisa wa wale ambao ni miungano ya wachimba migodi eneo hili. Ndugu yangu pengine akiweza kusongea tu hapa hivi, mwenyekiti, utueleze jina lako, wewe ni mwenyekiti wa mgodi upi, na pengine mnachukuliaje pengine kuweza kufika kwa yule ambaye ni mwekezaji ambaye anataka pengine nyinyi mwe mkiweza kuhama na kutoa nafasi kwa uchimbaji migodi?
Kwa majina naitwa Samish huyu, nikitoka eneo hili, na sisi ni wenyeji hapa. Tunafanya hii kazi ya kuchimba migodi sisi wenyewe kwa riziki yetu ya kila siku. So sisi tuko na haki, tukienda pale chini tunaenda kutafuta riziki yetu. Ukiwa tuko na familia, sisi tuko na familia zetu, tunalisha kupitia kwa hii migodi, tukitafuta dhahabu ndogo ndogo kwa ajili hatuna vifaa ambazo zinaweza tusaidia sisi kwenda hadi kule mbali ama kufikia ile dhahabu ya kutosha ili tufanye maisha yetu yawe mazuri zaidi. Tunajaribu tu ile riziki ya kila siku, angalau familia zetu zisonge mbele, watoto waweze kusoma, waweze kula, waweze kuoga.
Nyinyi kama wachimbaji migodi wadogo wadogo, pengine kuweza kufika kwa yule ambaye sasa ni mchimbaji migodi mkubwa, mtakuwa pengine mnaweza kumkumbatia muweze fanya kazi pamoja, ama pengine kunaenda vipi?
Tumejaribu kuona kumekuwa na mwekezaji hapa mmoja amejaribu kufanya kazi huko, hakuwa tunafanya kazi na sisi. Amejaribu kufanya, anafanya vitu zake za exploration, amezifanya, hajatuwezesha kukaribia hata kusongea tu ili tujifunze anavyofanya kazi yake, ili pia sisi tufanye kufanya nasi venye anafanya. So tuwezi kumbatia mtu yeyote kuja juu. Ule aliyekuja wa kwanza amekaa hapa zaidi ya miaka, mimi nimekaa huko karibu miaka 30 na amekaa karibu miaka 20 na sijawahi fanya hata kazi hata siku moja kwa ile kampuni yake. Sasa inakuwaje sasa atamkumbatiaje? Na mimi nateseka kwa ajili ya vifaa ya kufanya kazi yangu ya kila siku, naenda kumbatia mtu mwingine ambaye amekuja amekaa kwetu zaidi ya miaka 20 na hatatusaidia hata siku moja.
Na pengine unajua, pengine uwepo wake utakuwa ukiweza kutoa nafasi kwa kazi nyingine, na pia kuweza kuhakikisha kwamba zile dhahabu ambazo mnazipata kwa vipimo vya gramu tu mnaweza kuzipata kwa pengine wingi sana. Pengine utueleze tu, hauoni kana kwamba pengine itakuwa inawafaidi kwa pakubwa?
Kwangu mimi naona badala ya kuwa na mwekezaji, heri ikuwe ni serikali yetu ya Kenya. Juu serikali inaweza tupa vifaa na si tufanye kazi na serikali, na tunaweza pea serikali hata hiyo percent, ama inaweza amua tunaweza pata hata tuseme magramu ama kilo za dhahabu 100, kilo 100. Serikali tuambie wanataka gramu, wanataka kilo kama percent fulani, ama kilo wanataka kilo kwa 100 wanataka kilo 90, tutakubali kuwapa, si tubaki na 10. Unaona, badala ya kuwa mtu mwingine mgeni kutoka nje aje achukue bila si kujulisha, anakuja tu kufanya kazi zake, hilo.
Naam, asante sana. Pia pengine kwa mwenyekiti ambaye ni mwenyekiti wa wachimba migodi wote sasa, kwa sababu yule ni mwenyekiti wa mchimba migodi huu wa migodi hii. Pengine utueleze jina lako, wadhifa wako hapa, na pengine mnachukuliaje uwepo wa mwekezaji ambaye atakuwa pengine akiweza kuhakikisha kwamba ile dhahabu ambayo mmekuwa mkichimba kwa siku nyingi imekuwa pengine ikihatarisha maisha ya wengine, kwa sasa mnafanya katika njia salama, na pengine itakuwa na faida namna gani, ama pengine mnachukuliaje?
Huyu mwekezaji majina anaitwa Bernard Ludeshi.
Tuanze na majina.
Mimi ni mwenyekiti wa wakaaji wa Lunanere sub-location. Shida ambayo tuko nayo kubwa ni ya kwamba tuko na mwekezaji hapa ambaye hatujui anafanya kazi kwa njia gani. Mwekezaji huyu kila wakati amekuwa hapo kwa miaka 20 na leseni ya prospecting. Na kwa hii miaka zaidi ya 20 akiwa na leseni ya prospecting, baada ya kila miaka 3 huwa anabadilisha jina, anasema ameuza kampuni, ameuza kampuni, amebadilisha, amepatia mtu mwingine. Lakini unapata mwekezaji huyo ni huyo huyo mmoja. Wameanza kutoka Aviva, wamekuja Afrio, wamekuja African Barrick, wamekuja Acacia, wamebadilisha imekuwa Barrick International, imekuja sasa ni Shanta. Alafu jambo la kushangaza, unapata mwekezaji ako na leseni ya Afrio, yeye anajiita Shanta. Kwengine akilipa wafanyikazi analipa kama Acacia. Pande ingine leseni yake ya maji inasoma Barrick International. Sasa tunashindwa tunadili na mtu aina gani? Jambo kubwa ni kutaka kuhamisha familia zaidi ya 8,000 kutoka area hii. Huyu mtu anakuja anatengeneza mikutano area hii bila chief, bila mzee wa kijiji, bila mzee, bila mtu yeyote kutoka ndani ya serikali. Tunashindwa hii Kakamega South sub county, kweli tuko na vitengo vya usalama? Sababu huyu mwekezaji anatembea tu hapa ni kama ni kwake. Kuanzia saa hii tumesema asikanyage area hii.
Na pengine bila kwenda kwa yale, iwapo atakuwa akiweza kuwahusisha, hamuoni pengine itakuwa na faida, kwa sababu unajua mzaliwa hapa, mmekuwa hapa, mmekuwa mkichimba migodi hapa.
Yes.
Hamuoni kana kwamba pengine iwapo atakuwa akiweza kuwahusisha, muweze pengine kuelewana na kuafikiana masuala kadhaa, atakuwa akiweza kuwafaidi kwa vizazi vijavyo, na pengine muweze kupata nafasi nyingine?
Huyu mwekezaji amekaa hapa miaka 20, hajahusisha mtu yeyote. Anafanya kazi kivyake, anapanga venye atapata wafanyikazi wake kulingamana na Mining Act. Inasema mwekezaji akiwa hapa yafaa atafute wafanyikazi kutoka area hii. 70% ya wafanyikazi wake wanafaa watoke katika mining community. As we are talking now, wafanyikazi wake 70% ni watu wa nje.
Naam.
Sisi hatuko ndani hata na 30%, hata 20, hata 10% hatuna, na inafaa tuwe na 70%. Tayari yeye hataki kufanya kazi na sisi, na sababu hataki kufanya kazi na sisi, sisi tumesema hatumuhitaji hata kidogo.
Anasema anataka hesabu.
What we want, hata katika ripoti yake amesema ataleta wafanyikazi kutoka nje, na ni ripoti ambayo tuko nayo hard copy.
Na ukisema kwa wafanyakazi kutoka nje, pengine ni wa ujuzi fulani, utapata pengine wengi wa raia hapa hawajafika pengine mahala pa kuweza pengine kuweza kuhusishwa, pengine hawana ule ujuzi.
Kwa ile miaka 20 amekuwa hapa, watoto wetu wanasoma, watoto wetu hawana kazi, wamemaliza form 4. Angechukua hao apeleke training for that 20, period ya 20 years, angekuwa amechukua watoto wetu amepeleka training, aajiri hao.
Naam, asante.
Yes.
Asante sana. Na kwa sababu ya muda tutakuwa bado tukiweza kuzungumza nao, ila tu ni wale ambao ni maafisa, yani mwenyekiti wa mgodi huu na mwenyekiti wa muungano wa wachimba migodi hapa katika eneo la Bushangala Ikolomani Kakamega. Lakini pia baadaye tutakuwa bado tukiweza kuzungumza na wale ambao ni baadhi ya wakazi wa eneo hili ambao huenda wakaweza kuathirika. Kumbuka kuwa pia kuna baadhi ya shule ambazo tumeweza kufika pale na kuweza kushuhudia vikingi vimeweza kuwekwa, ila pengine ni kuweza kusubiri kuona iwapo mwekezaji mwenyewe ataweza pengine kuandaa meza ya mazungumzo na wakazi hapa, wachimba migodi hapa, kuweza kuona iwapo watakuwa wakiweza kusuluhisha zile tofauti zilizoweza kuibuka na kuweza kuafikiana kwa moja au jingine, ili pengine kuweza kuendelea na mradi huu ambao wanasema kwamba ni dhahabu ya thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 170, na hivyo pengine itakuwa ikiweza kuwafaidi hapa, ila tu waweze pengine kuelewana katika safari yenyewe ya kuweza kuanza uchimbaji migodi hii.
Asante mwenzangu Alan Ochanda kwa taarifa hiyo, tutakuwa tunaipata kikamilifu kwenye taarifa zetu za hapo baadaye. Sasa hivi turejee moja kwa moja hadi kwenye ukumbi wa Bomas, tuendelee kupata yanayoendelea kule katika ule.